Nimekuja kuiangalia timu ya mjomba wangu Azam. Mjomba wangu Azam imenifurahisha. Oya, 5 toa 2 ngapi?
Tano zinasalia tatu.
Toa 2.
Zinakuwa tatu.
Basi tuanzie hapo kwenye tatu. Nini ambacho mnakitazama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye hizo tatu ambazo mnazozungumza?
Mimi binafsi kwanza nimefurahi leo Yanga kupoteza alama 2 mbele ya Azam. Ni muendelezo kwa sababu katika ligi kuu timu ambazo Yanga zinamsumbua kuna Azam pamoja na TRA, zamani kwa inaitwa Tabora. Msimu uliopita alipoteza alama 3 kwa Azam, mechi inafuata na Tabora akapoteza. Inajirudia tena msimu huu anakuja kupoteza alama 2 mbele ya Azam, anaenda kucheza na TRA. Ila utofauti uliokuwepo msimu huu na msimu uliopita, msimu uliopita kipindi Yanga anapoteza kwa Azam akashamfunga Simba, lakini msimu huu kipindi Yanga anatoa sare na Azam tayari kashatoa sare na Simba pia akapigwa mpira mkubwa, anaenda kukutana na TRA. Tafsiri yake ni nini? Kuna performance tunaiona tofauti. Huu msimu Simba
Performance kwa nani sasa?
Si unaona Yanga mechi ngapi anapoteza performance?
Sawa.
Mechi ngapi? Mechi ya 4.
Leo ni mechi moja.
Sio moja. Mechi Yanga anacheza kiwango cha chini.
Alianza na Tanzania Prison.
Kwanza akacheza na Simba kiwango kibovu. Kaza akacheza na Prison, kaza akacheza na nani leo na Azam kiwango kibovu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwamba Yanga na wachezaji ambao wengi wamechoka, wengine wameletwa level yao sio kucheza ligi ya Tanzania.
Ina maana kuna watu ambao level yao sio.
Nisikilize. Umeona Simba, nakupeni mfano rahisi. Ligi yetu sisi geji imepanda. Yaani ligi yetu sisi ni kubwa. Ili uamini, nisikilize. Ili uamini, mchezaji anaweza kutoka Tanzania akawa kawaida kaenda ligi za wenzetu akaonekana bora. Tunawaona wengi kina Kibu Denis huko tunawaona. Kina Mkwala tunawaona. Kwa nini? Ligi ya Tanzania ni kubwa, sisi tunaidharau. Kwa hiyo ligi yetu tutaki kuleta wachezaji wa kawaida. Yanga ameleta wachezaji wa kawaida kina Okello. Yanga amemleta Depo ni wa kawaida, low quality.
Wanasema ni star boy.
Nisikilize. Umeona sisi Simba tulitathmini kikosi chetu tukagundua tuna wachezaji wa kawaida kwenye ligi hawezi kutusaidia, tukawaacha. Tumeleta wachezaji wenye quality na ligi yetu ambao wanafanana wanapea. Hapa namuongelea Aura, nadhani unamuelewa. Hapa namuongelea Lebase, nadhani unamuona. Hapa tunamuongelea nani? Ruemba, nadhani tunamuona. Yanga anakuja kumleta nani? Okello. Nikuulize wewe kocha, afanye wewe kocha sasa. Una Okello alafu umepewa Aura, umchukue mmoja winga umcheze naye, utamchukua nani?
Okello?
Okello alafu umepewa na Aura ya Simba. Umchukue mmoja ndio kocha akacheze winga pembeni.
Nitaangalia pengine mahitaji yangu.
Uangalie nini? Acha unafiki, uangalie nini? Uangalie kitu gani cha kuangalia? Hapa cha kuangalia. Unatafuta tobo la kupitia, hata cha kuangalia.
Wewe unaondoka na nani?
Haula mchezaji mzuri. Hauwezi kuniambia eti Okello hata ana performance bora kuliko Haula.
Tarehe 5 sio mbali.
Nisikilize. Yanga wana X factor huyo ni Pacome.
Mmoja.
Kipindi ananyanyuliwa Pacome uwanja mzima ulisimama. Uongo kweli?
Lakini hajaonesha.
Simba tuna X factor hao wanne. Simba tuna X factor wanne, afuatu wanaanza kikosi cha kwanza. Simba tuna Lebase, tuna Aura, tuna Ruemba, tuna Chama, wote ni X factor hao. Na wote wanaanza kikosi cha kwanza. Na ndio maana Simba anakuchezea mpira mpaka mwenyewe una enjoy, unafurahi, moyo wako unafurahi. Tafsiri yake ni nini? Msimu huu Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. 5 toa 2 ngapi?
Hebu tupi. Zinabaki tatu.
Ukijumlisha performance ya Yanga unapata nini? Hujasoma function.
Find X ya.
Find off of x your function hiyo.
Mandala, ukitazama mchezo wa leo, mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wametupia lawama nyingi kwa mwamuzi.
Form 3 hiyo.
Hii huenda ikawa ni kuna kitu ambacho hakiko sawa pia.
Kweli mwamuzi inawezekana kwenda kwa upande wa Azam, ila pia performance yao pia mbovu. Unajua utofauti wetu sisi na Azam kitu kimoja. Labda nikupe sisi na Yanga kitu kimoja. Simba akifanya vibaya imepoteza mechi kirahisi rahisi, tunaangalia tatizo la Simba liko wapi. Sisi hata kama tatizo kiongozi, tatizo mchezaji tunasema, lakini Yanga hawawezi kuongea ukweli hata siku hiyo moja. Ukweli uliokuwepo, Yanga performance yao ipo chini. Kocha wao anashindwa kuitengeneza performance ya timu, huo ndio ukweli. Yaani kocha Yanga anashindwa kutengeneza chemistry ya timu. Yanga ikiwa inacheza tofauti na ile Yanga kipindi kile ambayo Yanga kipindi kwa kocha Nabi, ile chemistry ya uwanjani uioni kabisa. Shida ni nani? Inawezekana kocha anashindwa kuwatumia wachezaji. Umeelewa vizuri? Tofauti na ile Yanga kipindi cha nyuma. Yanga hii inacheza butua butua tu, limepigwa butu butu, limeenda kule, limepaa, limeshuka, si limeenda katikati. Wewe Yanga mechi ya tatu inacheza nusu uwanja. Wanapigwa mpira nusu uwanja mechi ya tatu. Mechi ya Simba nusu uwanja. Juzi wameenda kucheza na nani wale? Na Prison. Prison maskini ya Mungu ana usingizi, wanalala uwanjani, lakini wapi? Prison analala hivi usingizi, wao wanacheza mpira kwa wamelala hivi.
Prison, lakini wapi wameshindwa kuonyesha performance yao. Tafsiri yao ni nini? Tayari Yanga inaonyesha kwenye mambo ya ushindani wa ligi kuu Yanga inashuka. Sisi tunaojua mpira, sisi tunaojua mpira. Ukiona timu ina performance, yani performance yake mechi ya kwanza chini, ya pili chini, mechi inayofuata tasare, mechi zinazokuja za mbele atafungwa. Yanga wajiandae kufungwa. Wamecheza performance ya chini mechi tatu, wamesare leo, mechi za mbele Yanga anafungwa, anaenda kufa na TRA, anakuja anamaliziwa na Simba, Simba anakuwa bingwa. Unabisha eka hela. Yanga anafungwa na TRA, anakuja kufungwa na Simba, Simba anatangaza ubingwa kwa pointi 3 mbele. Kama unabisha tia hela. Mimi nasema Simba ndio anakuwa bingwa Tanzania bara. Nani anabisha? Salama unabisha? Tia hela kama unabisha. Simba ndio bingwa wa Tanzania bara, bingwa wa ligi kuu Tanzania. Tena mimi ndio naitangaza. Simba ndio bingwa wa mwaka huu msimu huu. Nani anabisha? Una Luemba, una Aura, una Lebase, wewe unasemaje? Nani awe bingwa?
Mwalimu wao ni wa kawaida kumaanisha hivyo au?
Ticha kawaida, hamna kitu, hamna kitu, hamna lolote,
Pedro wa kawaida. Yanga hawajashtuka.
hamna kitu. Kuna mtu anaumia hapa, yupo hapa hapa. Yupo hapa hapa, kuna mtu anaumia hapa. Hapo mwandishi. Timu ikifanya vibaya anaumia. Tuna enjoy. Sisi tuna enjoy. Mimi nimeenjoy kwa kweli Yanga leo kusare. Tena nimefurahi. Nimefurahi tena, hamna siku nilofurahi kama leo. Yaani nimefurahi sana kwa sababu Yanga wanavyoona Simba anapoteza point wanajisahau kwamba hii ni ligi. Simba kadondosha point na utadondosha.
Wanasema mnabebwa nyinyi, kuna unfavorite mnapata mechi zenu hamchezi.
Na uchawi.
Sio sisi protocol, sio sisi. Kama tutakubishana sisi, sio sisi, ni protocol. Kwa sisi ndio jana tumegairisha mechi. Nijibu, sisi ndio tumegairisha mechi. Sisi tumeenda uwanjani, bodi ya ligi wamesema uwanja una maji hatuchezi. Msicheze mechi. Sisi tukacheze. Kwani sisi protocol?
Lakini kwa Yanga nafasi pia hawapati.
Protocol kuna hivyo ndio ule muda unajua mimi nani, ndio muda huu sasa.
Kumbe huko na muda
Mandala Alex Ngai.
Kuna ule muda wewe unajua mimi nani.
Mandala Alex Ngai anasema kwamba ili uwe bingwa lazima mumfunge Young Africans, na nyie wote mmeshindwa kumfunga Yanga.
Au tutoe vitambulisho. Kwani raundi ya pili tayari?
Bado.
bado.
Bado. Mwambie angalie, arudie ile mechi tuliocheza ligi kuu kule Zanzibar, ifuatilie vizuri afu ndo azungumze maneno. Achukue review ile mechi. Amwangalie Aura na Lebase kipindi wanavyotembea. Waangalie kina Shabala jinsi wanavyofanywa. Alafu ndo aje azungumze maneno.